Katika kuelekea kuainisha tatizo la msingi la ulimwengu wa sasa hivi, la kimataifa, la kitaifa, la kieneo, linaloukumba umma wa Kiislamu, tukasema ni zile fikra za kiilmania zinazoitenganisha dini na maisha ya binadamu, secularism. Na tukaona namna inavyotubana katika maisha yetu ya kila siku. Ule mwanya wa dini unaendelea kubanwa na fursa ya usekula, kutenganisha dini na maisha ya binadamu, ndiyo jambo ambalo linashika hatamu katika maisha yetu. Kwa hivyo basi, ikiwa hali ndiyo hiyo, tunachokizalisha katika jamii ya Kiislamu huko tunakoelekea ni kuikosa dini kwa kukosa viongozi wa kidini, kwa kukosa watu wanaoishughulikia dini. Watoto wetu kwa kuwa hawana haja na dini na sisi hatuwapi dini, matokeo ni kwamba miaka 50 ijayo nyumba zetu zitakuwa na watu ambao hawana dini. Na kwa kuwa tumelenga sana kuwapeleka katika elimu hizo bila kuweka mizani na elimu hizi za kumtambua Mungu, kama ambavyo tuliona historia ya usekula katika ulimwengu wa kimagharibi, hali hiyo vile vile inakuja katika ulimwengu wetu. Na tukaona tatizo kubwa la ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu wa tatu sio tu kwamba ni makonshuma wa bidhaa za ulimwengu unaoitwa kuwa umeendelea, lakini ni makonshuma wa fikra na ideolojia vile vile. Kwa hivyo kuna al-istihlakul fikri, sisi tunapokea fikra zilizopikwa na kuandaliwa na kisha sisi tunawekewa mezani na ulimwengu wa kimagharibi. Kazi yetu ni kula zile fikra, na wala sisi sio wazalishaji wa fikra. Kwa hivyo vile vile fikra za kiilmania zimeingia kwetu, na tunaona mbio yetu katika kuyaendea hayo. Tumeona mfano wa Uganda pindi walipotaka suala kuondosha suala la kuruhusu watu wa jinsia moja kuishi kama mume na mke. Kigezo kilikuwa sayansi inasemaje? Ikiwa kama tulivyosema sayansi subhanahu wa ta'ala ikisema, basi tunaifuata. Sasa maudhui tulioivuka tukaiacha ni maudhui inayosema ni nani anayewajibika kuleta mabadiliko katika jamii, ni kiongozi au ni umma, na ni namna gani tunaweza kulifahamu hilo la uwajibikaji katika kuleta mabadiliko katika jamii. Maudhui tulioiacha inahusu mabadiliko katika jamii ya Kiislamu. Mtazamo wa Kiislamu unakusudia nini? Je, ni sawa sawa na mtazamo wa Comte kama tulivyoelezea, wa Sigmund Freud kama tulivyoelezea, wa Karl Marx kama tulivyoelezea? Sisi ni mabadiliko katika duara gani? Hayo ndo tulioyaacha, lakini mukhtasar ni aqida, sharia, akhlaq, vitu vinavyobeba Uislamu. Hawa wengine wameamini kwamba mabadiliko hayo tuliyoyaelezea huku nyuma sio khiari ya jamii, bali ni matokeo kutokana na maisha ya jamii. Sisi tunaamini kwamba mabadiliko ni khiari ya jamii, sisi tunaweza kufanya. Kwa hivyo kwa Sigmund, kutoka katika superstition kwenda katika religion kisha science ni matokeo tu ya kijamii, si jambo la kulazimishwa. Kwa Karl Marx, mabadiliko ya kiuchumi kutoka katika ujima, utumwa, ukabaila, ubepari kisha ujamaa ni jambo linalotokea tu kutokana na maisha ya kijamii. Vile vile kwa Comte aliyesema dini, falsafa kisha sayansi. Ama sisi Waislamu tunasema la, mimi na wewe ndiyo tunaofanya mabadiliko ya kijamii katika nyanja tatu hizo: islahun aqaidi, islahu tashri'i, islahu akhlaqi. Kuleta mabadiliko ya kiakida pakiwepo na uharibifu wa akida, mabadiliko ya kisheria pakiwa na uharibifu wa kisheria, na mabadiliko ya kiakhlaqi.
Sasa leo maudhui yetu ni kuhusu al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Aya.